Taarifa kwa vyombo vya habari yahusu kufunguliwa kwa wimbo wa Chura ulioambatana na video mpya ya Chura. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari, mimi naitwa Snura Anthony Moshi almaarufu Snura. Kwanza kabisa natanguliza shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito huu. Kama ambavyo mnakumbuka, tarehe 3 mwezi wa 5 2016 serikali ilitangaza kufungia wimbo wa Chura kutokana na video yake kukosa maadili ya Kitanzania. Na tarehe 5 mwezi wa 5 2016 niliongea na waandishi wa habari kuomba msamaha kwa serikali na umma kwa ujumla. Hivyo basi nachukua nafasi hii tena kuomba radhi kwa Watanzania kwa kutengeneza video ambayo haikuwa na maadili ya Kitanzania. Vile vile naiomba radhi serikali na sekta nzima inayosimamia sanaa kwa kutofuata sheria, kanuni, taratibu zilizopo za uendeshaji wa kazi zetu za sanaa. Kikubwa namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, ameruhusu wimbo wangu wa Chura na video mpya ya Chura kupigwa na kuonyeshwa katika vituo mbalimbali vya redio na TV baada ya kuona video yangu mpya ya wimbo huo yenye maadili ya Kitanzania na ujumbe ndani yake, ikiwa ni makubaliano ya awali ambayo tulikubaliana kwamba nitakapotengeneza video mpya ya Chura wimbo wangu utakuwa huru. Ningependa nielezee kidogo kwa ufupi video hiyo. Ni video ambayo ndio imeleta maana ya ule wimbo wa Chura, tofauti na watu ambavyo walikuwa wamezungumzia maana zao wanazozijua wao. Video yangu mpya ya Chura ndio video ambayo inaelezea maana halisi ya neno chura niliyomaanisha mimi katika utunzi wangu. Chura ninayemzungumzia mimi ni mwanamke anayerukaruka katika mapenzi, katika mahusiano na kubadilisha wanaume mbalimbali, matokeo yake anapata magonjwa sugu. Tumeona mara nyingi sana waliokuwa kwenye mahusiano, linapotokea tatizo la kimahusiano, badala ya kukaa kutatua tatizo na mwenzie ama kuitumia familia kusuluhisha, anachukulia hasira na kuanza kubadilisha wanaume huku na huku na kule na kule. Huyo ndio chura ambayo nimemzungumzia. Kwa nini nimetumia chura? Nimetumia chura kwa sababu chura ndio mdudu ambaye anaruka ruka, nikamfananisha na mwanamke ambaye hatulii kwenye mapenzi, yeye anaruka ruka. Mwisho kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kunipa elimu ya kutosha. Nimepata elimu ya kutosha kuhusiana na sanaa yangu kwa ujumla, jinsi gani nitaifanya na nitakuwa ndani ya maadili ya Kitanzania. Pia Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amenipa onyo kali kutokurudia tena kufanya video ambayo haina maadili ya Kitanzania. Hivyo basi kuanzia leo wimbo wangu wa Chura uko huru ukiambatana na video mpya ya Chura kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya televisheni na redio.